Naibu Rais Dr. William Ruto hii leo alihudhuria maombi kwenye hafla ya maombi katika uwanja wa Kidundu, kaunti ya Vihiga.
Ninyi mtakubali ati katiba ibadilishwe na watu wachache wameketi kwa hoteli mahali fulani?
Kando na kufanya maombi, naibu rais akiwa ameandamana na viongozi mbalimbali kutoka magharibi mwa Kenya, aliwataka wakazi wa eneo hilo kutotilia maanani maneno ya viongozi wanaopania kufanyia katiba marekebisho.
Sisi ambao ni viongozi, jameni, hatuwezi kila mwaka tukimaliza uchaguzi tunaanza tena kusema ni vipi nitapata kiti fulani. Tuanze mjadala ya kuunda kiti hii na kuunda kiti ile na kupanga mambo ya kugawana mamlaka hapa na kupanga mambo ya kugawana mamlaka pale. Ni siku gani tutapanga mambo ya Wakenya ordinary kama hawa wameketi hapa?
Dr. Ruto alisisitiza kwamba ni vyema wananchi kupewa nafasi kutoa mchango wao kuhusu masuala yanayoathiri moja kwa moja kwenye katiba.
Those who want to change the constitution must now understand and must read from what happened to the Punguza Mzigo that it is no longer possible to use shortcuts and to use means that avoid ordinary Wanjiku, Nafula, Chepkemboi, and Aisha to be able to change the constitution. It's not possible.
Ile katiba wakati ilikuja, ilikuja kusaidia mwananchi wa kawaida, na kama haisaidii mwananchi wa kawaida, hakuna haja ya kusema ati mnataka kubadilisha ili watu wapate vyeo juu na vitu kama hiyo.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo kwa upande wao waliwarai wakazi kutoka magharibi mwa Kenya kujitayarisha kumpokea naibu rais William Ruto kama rais ifikiapo 2022.
Bana befa Baluya, wakati sisi tumemaliza kupanga hayo yote, huyu ndugu yetu mganga wanasema hapa akakuja na maneno ya handshake, akaanza kupiga vita mambo yote Mheshimiwa Naibu wa Rais alikuwa amepanga mkoa wa Magharibi, kwa sababu alijua hizi barabara zikiwekwa hapa, hizi shule zikijengwa hapa, hizi viwanda zikiamushwa, Waluya watafuata naibu wa rais.
Na the next president wa Kenya, watano wa Kenya hii, si mwingine ni huyu.
Jameni, ikija 2022 tutembee pamoja.
Kwa upande wao, naibu rais tayari ameanzisha miradi kadha ya maendeleo ambayo anafaa kumaliza na kuendeleza taifa nzima. Dennis Matara, K24, Wikendi.